BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Nimeguswa sana na hali ya watoto wetu hawa na niwatake wale wenye uwezo kuweza kuwasaidia ili nao wajisikie wana furaha kupitia kwetu. Mke wa makamu wa kwanza wa rais Mama Zainab Othman ametoa kauli hiyo mara baada ya kujumuika kwa kula futari na watoto walemavu wa kituo cha Upendo cha Mwanakwerekwe mjini Unguja.
Kama hao maskini ya Mungu hawana nini, inabidi tuwaangalieni kwa jicho la huruma, tuwachangieni sikukuu wapate Idi, tuwachangieni iftari wapate, tuwachangieni wasome vizuri na wao. Serikali imejenga inaboresha kila siku elimu yao ili na wao waweze kupata elimu.
Nimesamehe kwenda kufutari Golden Tulip na kuamua kuja kula na watoto wetu licha ya kuwa habari zimekuja ghafla. Kwa kutambua nafasi yake, mama ameahidi kuwa karibu na kituo hicho kwa hali na mali, akiamini kuwa watoto wengi wanaolelewa katika vituo kama hivyo ni wale wenye hali ngumu za kimaisha katika familia zao.
Nimepata taarifa hivi haraka haraka, lakini kutokana na mimi ni mama, nikasema hapana, sina budi kuungana nao. Nilikuwa na iftari Golden Tulip, balozi wa Omani anaftarisha. Mi nikasema wacha niende huku nikaungane na watoto ili tuftari pamoja. Nashukuru Mwenyezi Mungu katuleta, tumeftari pamoja.
Akimkaribisha mgeni rasmi, msaidizi mkuu wa kituo hicho Bi Sada Hamadi Ali na sheha wa shehia hiyo wamemshukuru mgeni rasmi kwa kukubali kwenda kufutari na watoto hawa walemavu, huku wakimuomba kupeleka salamu kwa Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais.
Na tunapenda kuwashukuru wale wote ambao walipata mwaliko wakaweza kukubali kuja kwa pamoja na sisi. Mimi sitokuwa na mengi isipokuwa natoa tu shukrani nyingi sana kwa niaba ya sheha wetu wa Jitimai.
Kwa vile nikwambie asante sana, lakini isiwe hapa tu. Tunakuomba uje ututembelee katika kituo chetu cha Upendo, kiko hapa hapa, ujionee mwenyewe. Wewe ni mama, na naamini utakapokuja ukaona, basi ukirudi kwa baba utasema kwamba kumbe kuna watoto wanaohitaji msaada wa hali ya juu, ambao wanahitaji ukaribu wetu, kwa sababu tunaamini makamu wa kwanza wa rais, watu wenye ulemavu tuko chini yake.
Hafla hiyo ya futari iliwajumuisha pia wazazi wa watoto hao, ambapo mke wa makamo alipewa heshima ya kuwakabidhi nguo za sikukuu baadhi ya vijana hao. Kituo cha Upendo kinawalea watoto wenye ulemavu wa uziwi na viungo wapatao 40 ambao licha ya hali ngumu ya ulezi na uendeshaji wamekuwa na utamaduni wa kufutari kwa pamoja kila ifikapo mwezi 26 Ramadhani.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.